Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, maswali chungu nzima tu yaliweza kuibuka wakati ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikosa kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa kampeni ya Raila Amolo Odinga kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC. Lakini sasa ukweli wa mambo umeweza kubainika kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa akimuunga mkono Raila Amolo Odinga na yeye ana imani kwamba Raila Amolo Odinga ataweza kuchukua nafasi hiyo. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, kulingana na taarifa ambazo tumeweza kufuatilia sana na taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa kwenye vyombo vya habari, ni wazi kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa akimuunga mkono Raila Amolo Odinga kwenye azima yake ya kuweza kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, na ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikosa kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa Raila Amolo Odinga ama kampeni ya Raila Amolo Odinga kwa sababu alikuwa nje ya nchi. Taarifa za ndani zikieleza kwamba Uhuru Kenyatta amekuwa akifanya mazungumzo na mataifa mengine ili kuhakikisha kwamba yanamuunga mkono Raila Amolo Odinga kwenye nafasi hiyo ambapo Raila anawinda wadhifa huo. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zilienea na ambapo Raila Amolo Odinga alifichua wazi kwamba ni Uhuru Kenyatta ndiye aliyemtuma yeye aweze kufanya mazungumzo na Rais William Ruto ili kuweza kuzima maandamano ambayo yalikuwa yanaendelea nchini. Sasa ukweli wa mambo umeweza kubainika kwamba Uhuru Kenyatta anamuunga mkono Raila Amolo Odinga na angependelea sana Raila Amolo Odinga aweze kumshinda yule ambaye ni Mohamed Ali Yusuf ambaye vilevile anawania nafasi hiyo kutoka taifa la Djibouti. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Je, unafikiria kwamba Uhuru Kenyatta anamuunga mkono Raila Amolo Odinga ama unafikiria kwamba labda tu hizi ni taarifa ambazo wanamharibia Uhuru Kenyatta jina? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Na kwa wale wote ambao wana subscribe tunasema shukran, na pia kwa wale ambao wanapatia support tunashukuru tena sana.